On your favorite segment leo kwenye Cheche tuko na Izzo Business.
Yeah, the business is a biashara.
Hivi karibuni walihack account yake Instagram pamoja na Facebook na akapotea kabisa kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. I got to Twitter.
Labda ndo mambo haya yamemwezesha yeye kusema kwamba sometimes msanii kuwepo sana kwenye mitandao ya kijamii kuna kupunguzia mashabiki ambao wanataka kukuona kwenye show zako.
Twitter. Mashabiki.
I don't know kama hii theory imeshawahi kuwa applied kwenye real life na kumwona kweli msanii ambaye ana followers wengi sana Instagram show zake hazijazi.
Watu waendi kwenye show zake. Yeah.
But anyway, kupitia mtaani tumeingia leo kwenye Cheche. Watu wanaichukuliaje huo mtazamo wa Izzo Business? Unapomuona sana mtu maarufu kwenye mitandao ya kijamii akifanya show yake town, utaenda?
Nadhani hayupo sawa kwa sababu yani kwa sasa ukiangalia watu wengi wanafuatilia kazi za wasanii kwa kupitia mitandao ya kijamii, hasa ukitumia Instagram. Kwa hiyo hiyo kauli yake nadhani hayupo sawa, na kama ushauri kwake, nadhani njia nzuri ya kupromote mziki wake ni kujirudisha kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa sababu gani? Ujue mtu anayejua anajua tu, hiyo isiwe sababu ya yeye kwamba eti kwa sababu anaonekana kwenye mitandao nini ndio kwamba washabiki wanakuwa wachache. Hapana,
Kwa sababu naamini jinsi unavyojitangaza unazidi kuwa chati zaidi, watu wanazidi kukujua, kukufahamu, umeona. Kwa hiyo sio kweli kwamba kuwa kwenye mitandao ya kijamii ndo na watu wanakuzoea na kwa, sio kweli.
inabidi nini apambane yani, kwa sababu unajua mziki wenyewe kama anafanya wa hip hop huu yanatakiwa kweli akomae kweli yani. Umeona bwana, mbona kina nani tunawazungumzia hapa, huyu nani huyu dogo nani huyu Young Killer, mbona Young Killer ashuki nini? Umeona bwana. Kwa hiyo sasa mimi namwambia tu mshikaji akomae yani.